Kama unakumbuka vizuri, mwaka jana mtoto wa Irene Uwoya, Krish, alishambuliwa sana mtandaoni kutokana na muonekano wake, watu wakawa wanamnenea mabaya sana. Na nilifanya interview kwa njia ya simu na live pia pamoja na Irene Uwoya. Nikamuuliza namna ambavyo anajisikia na hali ya mtoto wake kutokana na yale ambayo yalikuwa yakiendelea mtandaoni. Akaniambia kwamba yeye mwenyewe binafsi kama mzazi anajisikia vibaya sana, na hata mwanae pia ameyaona haya mambo yanayoendelea mtandaoni, kwa hiyo ni kitu ambacho kinamtesa sana. Na kuna kipindi Krish alirecord video akaiweka kwenye akaunti ya mamake ile ambayo aliifungua kama backup, akisema kwamba anapanga kuwashtaki wale watu wote ambao wamekuwa wakimsema vibaya na kumtukana mitandaoni. Sasa leo Irene Uwoya ameweka picha ya mtoto wake na kuandika tu, watasema sana ila Mungu anakupenda sana mwanangu. Umebarikiwa baby, nakupenda sana sababu unanipa moyo sana. Wote wanaokunenea mabaya naomba Mungu awape uzazi. Love you Krish. Na baada ya kuandika hivyo, mastaa kama RIYAMA ALLY wamekuja comment hapa, ambapo ameandika tu Amin Raila Alamina, mashallah baby wetu ni HB, kafuata uzuri wa mama Damwani. Watoto wa kiume mara nyingi hufuata uzuri wa mama zao. Wanaokuumiza kupitia malaika wako watalipwa kupitia uzao wao. Madua zao mbaya kwa mtoto zikageuke baraka. Uwoya naye akamjibu kwa kumwandikia tu Amen Damwani. WOLPER ameandika Amina pacha wangu, Mungu ni mkuu sana, maneno yao yabaki kwenye vizazi vyao. Pamoja na mashabiki wengine wengi ambao wamekuja hapa kumpa moyo Irene Uwoya kuendelea kuyapuuza haya maneno ambayo yamekuwa yakinenwa juu ya mtoto wake huku mitandaoni. Lakini kuna wengine pia bado wanaendelea kumshambulia kwenye hii posti ambayo pia Uwoya ameiweka. Kwa hiyo anaandika hivi tu ikiwa ni sehemu ya kuendelea kujivunia, mbali na kwamba watu wamekuwa wakimuona mtoto wake namna ambavyo alivyo na kuongea maneno mabaya sana, yeye bado anaendelea kuonyesha kama mama yuko proud kuwa na mtoto kama Krish na anampenda kiasi gani. Umekuwa ukiona hivyo kwenye maeneo mengi sana. Kuna kipindi alikuwa anaonekana pamoja na baada ya hapo yeye mwenyewe kwenye peji yake nilimuuliza, vipi una plani ya kuacha kumpost? Akasema no, sitoacha kwa sababu tu watu wanasema. Nitaendelea kufanya kwa sababu naona faraja sana kumuonyesha mwanangu na kumpa kile kitu ambacho anakipenda. Kwa hiyo Uwoya amekuwa akijaribu sana kumtetea mwanae kutokana na haya ambayo yanaendelea huku mtandaoni. Ndio hivyo tena, kuna watu wengine ambao wamekuwa sio waungwana, hawana utu, wanafikia kwenye point ya kumshambulia mtoto mdogo ambaye kiukweli hana uelewa wowote ule, na hata maneno kumfikia ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo ni mambo mengi sana ambayo kiukweli yalitokea kipindi kile, ingawa kidogo baada ya hapo watu wakatulia, maybe kwa sababu Uwoya hakuwa mtandaoni, kuna kipindi alipotea na hakuposti sana picha za mtoto wake na vitu vingine kama hivyo. Lakini sasa hivi amerejea na hii akiendelea kumpa moyo mtoto wake na kuambia watu ambao wamekuwa wakimsema ama kumponda, anaombea na wao wajaliwe kuzaa. Una mtazamo gani? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.